Maji
Wakati
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
huachi Uniachi
Huachi ninyauke, ona kupenda.
Kama mti
Kama mti kando ya mto, vivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Kama mti
Kama mti kando ya mto,
vivyo
vivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda.
huachi
Tumechagua ujumbe wa neno la Mungu kwa majira haya na tuliangalia mambo machache ambayo nitakazia baadaye. Lakini tukiangalia neno hili lililosemwa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa wamewekwa katika mateso kwa ajili ya kumhubiri Kristo, na maneno niliyosoma yalikuwa maneno ya Petro, ambapo walikuwa wanahojiwa kwamba ni kwa mamlaka ipi na kwa ruksa nani wanahubiri na kutenda yale ambayo walikuwa wanayatenda. Na Petro anasema kwa kweli tunachojua Yesu Kristo kwa wokovu na kwa neema ya ulimwengu, kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima, na ya kwamba katika Yesu Kristo tunauona upendo wa Mungu unaotutafuta baada ya anguko. Na Petro anaweka mkazo kwamba huyo ambaye alitumwa kwa ajili ya wokovu, na kwamba Yesu Kristo ya Nazareti ambaye Mungu alimsimamisha kama jiwe kuu la pembeni, lakini nyie mkalifanya kuwa ni jiwe lililodharauliwa. Atazaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Huyu ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao, na yeye ataitwa Emmanuel, Mungu katikati ya wanadamu. Na sasa ujumbe huo wa malaika ndio ambao huo huo Petro anaurudia akiwajibu Masadukayo na Mafarisayo na wale wote ambao walikuwa wanawatesa au kuwasimanga kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Petro anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo. Na malaika anamwambia Mariamu, huyo atakayezaliwa utamwita jina lake Yesu, na kwa njia ya jina hili watu wataokolewa. Na Petro anasema Hakuna jina jingine chini ya mbingu. Tuna majina mengi, tuna majina mengi yaliyotukuka, na siku hizi watu wanajitahidi kutafuta majina ya kuonekana na kupata kibali katikati ya wanadamu. Watu wako tayari kutoa hela nyingi waweze kusikika, waweze kuwa na jina. Mahali pengine unaweza kusikia bwana, huyu bwana amejipatia jina kubwa kwa matendo yake na kwa kazi zake. Huyu ana jina kubwa katika mji huu, huyu ana jina kubwa katika nchi hii, na kadhalika na kadhalika. Lakini neno la Mungu leo linatuambia hapana jina jingine popote duniani ambalo kwalo wanadamu wanaweza kuokolewa kutoka katika dhambi, kutoka mateso, kutoka vifungo, kutoka dhiki na adha za kila namna. Ni jina la Yesu. Na Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, watakatifu ulikimbilia wakawa salama. Lakini si hivyo tu, kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haijalishi nafasi yako, haijalishi cheo, haijalishi heshima, haijalishi utajiri, haijalishi mamlaka, lakini kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa, hata kama si sasa, lakini atakapodhihirishwa kwa mara ya pili, kama neno la Mungu linavyosema kwamba kila jicho litamuona na waliomchoma watamwombolezea, kwamba kuna wakati unakuja, hata kama si sasa, hata kama hutaki sasa kulifahamu jina la Yesu, hata kama umekataa kusikia habari njema, hata kama unazuia na kupinga, kuna wakati unakuja Yesu atakapodhihirika kama mfalme na mwenye mamlaka. Wafalme watasujudu, watu wa kabila zote watasujudu, wenye mamlaka watasujudu, viumbe vyote vitasujudu, uumbaji wote utasujudu ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme kwa utukufu wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo hakuna mahali pa kwenda. Mimi naona afadhali uanze sasa, uanze sasa kulikiri jina la Yesu na kulitumia. Afadhali uanze sasa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu hata usipoamini wewe, wengine wataendelea kuamini. Usipopenda kuokoka wewe, wengine wataendelea kuokolewa. Na walevi kwa kiwango kikubwa. Kinachoniumiza, unakuta kijana mdogo ameshika kivanti. Unajua kuna size ya vichupa, kuna kile kidogo, kuna chakati na kikubwa kabisa. Yaani ni kama mtu anakunywa maji kwenye chupa ya Kilimanjaro. Sasa unasema mapafu ya huyu mtu na maini na figo, anaponaje? Na wengi tunao vijana wengi wanaugua figo sasa, kemikali zimezidi, mapafu hayakuumbiwa kwa ajili ya pombe, pombe kali namna hiyo, maini yanaungua, mapafu yanaungua, figo zinafeli. Sasa hakuna wokovu katika ulevi, lakini kuna kufa, kuna kuangamia katika ulevi. Hakuna wokovu makaburini na kwa waganga, kuna kuwa maskini na kuwa mtumwa na kuwa fukara maisha yako yote. Leo Petro anasema hakuna jina jingine, hakuna shortcut, hakuna mkato. Na Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji, mtu haji, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. No way. Hakuna njia nyingine zaidi ya Yesu. Na Petro anaambia hakuna jina jingine.
Waliopewa wanadamu hakuna. Na sisi tunawaambia na nyinyi hilo ndilo jina. Na kwa mamlaka hiyo tunamhubiri, nyinyi mlimsulubisha, Mungu akamfufua siku ya tatu. Huyo tutaendelea kumhubiri. Mnaona nini vyema tuwasikilize ninyi, tuache kumsikiliza Mungu ambaye ni juu ya vitu vyote. Kwa msharika mpendwa, hapa Kingereka hakuna njia nyingine. Ukija ibadani Jumapili hakuna msaada kwingine isipokuwa kwa Yesu. Ukimtumikia Mungu kwa sadaka zako hakuna msaada mwingine isipokuwa kwa Yesu. Ukienda kwenye jumuiya hakuna msaada mwingine kwa Yesu. Ukija kwenye praise, ukija kwenye asubuhi, morning glory, evening glory, hakuna msaada mwingine isipokuwa ni kwa Yesu.